Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Na tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, tunakuomba msaada wako ili nasi tuenende kwa hari katika upendo ule ambao kwao mwanao aliupenda ulimwengu hata akajitoa hafe. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma mũrathi Isaia. Mwathani ekuuga ũũ, o we ũrĩa ũtemaga njĩra iria-inĩ, na agatema gacĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ maaĩ me hinya, na akoimagarithia ngaari cia ita, o na mbarathi, o na mbũtũ cia ita hamwe na anene acio. Ekuuga ũũ: Hĩ, magaakoma othe hamwe, na matigacoke kwarahũka, na macingimanĩtio makahora ta rũtambĩ rwa ũguta. No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, o na kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Atĩrĩrĩ, nĩngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka o ro rĩu, githĩ mũtirĩkĩũmenya? Ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ, o naguo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme kũgĩe na njũũĩ. Nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩikanjĩkĩrĩra, nĩgũkorwo kũu werũ-inĩ nĩngatũma kũgĩe na maaĩ, na ndũme o kũu rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe na njũũĩ, nĩgeetha andũ akwa manyue maaĩ kuo, o andũ arĩa akwa athuure, nao nĩo andũ arĩa ndeyũmbĩire, nĩgeetha maheage ũhoro wa arĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkumagio. Na icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
Nayo thaburi ya gũcokerwo tũkuga ĩni maũndũ, tũkuga ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire. Ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire. Na nĩ tũkũina. Ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire. Ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire. Ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire. Mwathani atwĩkĩire. Rĩrĩa Mwathani agarũrire Ayasini arĩa atahe akĩmainũkia-rĩ, twahanire ta ndũme kũrota tũnua twitũ hĩndĩ ĩyo tũkĩiyũrwo Aya maũndũ manene nĩ maũndũ Mwathani atwĩkĩire, na ithuĩ nĩtũgũkena nĩ ũndũ wamo. Ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire. Hĩndĩ ĩyo Mwathani kĩrĩkie kũgarũra taũ waku mainũke ta ũrĩa njũĩ cia gũthini icokaga kũiyũra arĩa marahanda na maithori makagetha o magĩkũngũyagia. Ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire. Mũndũ ona ngĩthiĩ akĩrĩraga akuĩte mbegũ agĩcihandaga, gũcoka agacoka agĩkũngũyagia hena itĩ ya ciake cia ngano. Ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire. Ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire.
Nakĩo gĩthomo kĩa igĩrĩ kiumĩte Afilipi kĩongo gĩa 3 nĩ kamũhari ka 8 nginya ga 14. Afilipi kĩongo gĩa 3 kamũhari ka 8 nginyagia ka 14. Gũthoma marũa ma mũthure Paulo kũrĩ andũ a Afilipi. Ariũ a Ithe witũ-ĩ, ĩni, ona maũndũ mothe-rĩ, ndĩmatuaga ma tũhũ, kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Yesu Mwathani wakwa, na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake ndorĩirwo nĩ indo ciothe, na ngacitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩre na Kristo na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake, itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene, o mũthemba ũcio umanaga na watho, tiga o ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo, o ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ na nĩgetha ndĩmũmenye ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake, na tũgwatanĩre nake mĩnyamaro na nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua, nĩguo atĩ kũngĩhotekeka ngakinyĩra ũhoro wa kũriũka nyume kũrĩ arĩa akuũ.
Ngiuga ũguo rĩ, nĩ ta kuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau, ona kana ngarĩkia kwĩgĩrĩra kũna. Ngiuga ũguo rĩ, nĩ ta kuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau, ona kana ngarĩkia kwĩgaĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere nĩguo atĩ kwahotekeka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Yesu. Ariũ a Ithe witũ, ndikuona ta ndĩkĩtie kũũnyita, na tondũ wa ũrĩa njĩkaga no ũrĩa ũrĩ wa Yesu Kristo. Na atĩrĩ, nĩndariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũkia nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa rĩ, ngwatanĩire ngerutanĩria ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Yesu, nĩguo thiĩ igũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
Niĩ ndũraga muoyo, ndikenaga nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũndũ mwaganu. Ũcio mwaganu agarũrũke atigane na mĩthiĩre ĩyo yake, nĩguo atũre muoyo ũkumio waku, nĩguo atũre muoyo ũkumio waku Ngai.
Awe nanyi. Somo katika Injili lilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, akamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno ile ile wakitaka kumjaribu ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Na walipozidi kumuhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi wale washitaki waliokushitaki wewe? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna, Bwana. Yesu akamwambia, waamini, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Hilo ndilo neno la Mungu. Masomo yote tatu tunaona huruma, upendo wa Mungu, vile Mungu anasamehe, na uso wa Mungu ni uso ambaye unaonea watu wake huruma. Na leo katika masomo la kwanza tunaona maajabu ya Mungu, miujiza aliyotufanyia. Na ili tujue vizuri, tunaangalia Waisraeli. Isaya anatuambia, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupitia katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi na askari na uwezo, wamelala. Wamelala.
Huyo ni nani? Huyo ni Mungu ambaye aliita Musa, akamwambia Musa, njoo hapa patakatifu. Nimesikia kilio cha wana wangu Israeli na nataka uende ukawaokoe. Na Musa akatoka. Na wakati alitoka akaenda akakutana na Farao. Na Farao akawa na kichwa ngumu. Na Mungu akamfanyia miujiza. Waisraeli wenyewe waliona nguvu ya Mungu. Waliona maajabu mengi sana Mungu alitenda katika Waisraeli, ya kwamba maji ikibadilika iwe kama damu, Farao akakataa kuwaruhusu. Wakaona pia miujiza mingi, kama pia chura zikiingia katika nyumba nyingi sana, Farao akawa mgumu. Na mwishowe Mungu akafanya muujiza mmoja, wazaliwa wa kwanza wanaume wa Misri wakauawa usiku, na malaika alikuwa na kisu, na ile milango yote ilikuwa imepakwa damu ya mwana-kondoo ambaye ni ishara ya Yesu Kristo. Hiyo nyumba zote malaika wa kifo aliruka na akaacha Waisraeli, na usiku huo wakaingia katika safari wakielekea katika nchi ya ahadi. Na hapo ndio tunaona katika mto wa Shamu huko Red Sea, Mungu akawafanyia miujiza. Tunaambiwa katika bahari na mahali pa kupitia katikati ya maji, yeye alitengeneza njia, wana wa Israeli wakapita nchi kavu, na Farao na jeshi lake yote wakaangamia katika maji. Na hizo ndiyo maajabu ya Mungu. Na hii tunaambiwa katika maisha yako utakuta njia haipitiki kwa sababu ya shida. Utakuta bahari mbele yako, utakuta watu kama Farao, utakutana na vile Waisraeli walikutana na nyoka katika huko jangwani zikawauma. Lakini tunaambiwa mukiweka macho yenu tayari mukiangalia msalaba ambayo ndiyo Jesus Christ ambayo atakuja. Waisraeli waliambiwa waangalie Mesaya na ambaye anakuja. Mukiweka macho yenu hapo, mutapitia katika bahari, mutapitia katika hizo nyoka, mutakula mana kutoka juu, mutaona maajabu ya Mungu, mutafika katika nchi yenye asali na nyuki na asali na maziwa, na mutaona mkono wa Bwana katika maisha. Leo mnaambiwa mshukuru na muimbe nyimbo za furaha, kwa sababu Waisraeli baada ya kuvuka mto wa Shamu waliingia katika jangwa, na huko Mungu akawaletea mana kutoka juu. Musa akapiga jiwe ikatoka maji, na huko akaelekea katika nchi ya Kanaani. Saa hii wamefika huko Gilgal Plains, wakikula chakula na matunda ya Kanaani, kwa sababu wamevumilia hiyo safari yote. Na sisi tukiwa katika hii safari ya leo, tunaambiwa tuangalie msalaba, tuangalie Yesu ambaye ndio Musa wetu akituongoza. Na mahali tunakuta maji, mahali tunakuta bahari, mahali tunakuta shida katika maisha, Yesu Kristo ndio Musa wetu. Na vile alitumia ile fimbo yake akachapa maji ikagawanyika, fimbo hiyo akapiga jiwe maji ikatoka, na mwishowe wakawa njia ya kuenda huko Kanaani. Nasi ndio tunaambiwa tuwe na Sura ya kusameana na kupendana, na tutavuka mto wa Jordani na tutaingia katika Kanaani. Shida zote za familia, za nyumbani, shida zote uko nazo zinaweza kuwa kubwa sana, lakini ukumbuke, ukikazia macho yako kwa msalaba, kwa Yesu mwenyewe, utavuka, utapitia katika nchi kavu na utafaulu. Na katika somo la pili, Mtakatifu Paulo anatuambia tukiwa na Yesu, ile ingine yote ye Paulo aliona kama takataka, akaweka Yesu mbele. Na ndio sasa wakati huo Paulo akaweza kuona mkono wa Bwana na maajabu ya Bwana katika maisha yake. Na unajua vile zile maisha Paulo alipitia, maisha magumu sana, magumu kabisa. Alipigwa viboko nyingi, mwishowe alikatwa kichwa yake ikaruka mara tatu, na najua alisamehe hao watu wote. Na katika somo la mwisho Injili, tunaona msamaha wa mwanamke aliyesamehewa na Yesu kwa sababu ya kutenda dhambi ya kuzini. Na huyu mwanamke aliletwa mbele ya umati na Mafarisayo na waandishi wa habari, wakamshitaki ya kwamba walimpata akizini, akivunja amri ya sita. Na sasa wakauliza Yesu, tutamfanya nini? Kwa sababu waliambia Yesu, katika desturi zetu sisi Waisraeli tuliambiwa na Musa, mwanamke akikutwa akizini ni apigwe mawe afe. Hiyo desturi ya kupiga watu mawe ama kuua watu kwa sababu amefanya dhambi ama ameimba simu ama amefanya kitendo kibaya iko hata kwetu. Mtu ambaye amekutwa akiiba simu anapigwa mawe ama amefanyiwa kitu kibaya anauawa. Yesu aliwaambia, ndio mumemkuta akizini, lakini yule ambaye katika maisha yake hajafanya dhambi ya usherati awe wa kwanza kurusha jiwe. Yule ambaye katika umati huu yule Yesu alikuwa hajavunja amri ya sita awe wa kwanza. Yenyewe kulikuwa na wazee walikuwa na tayari kukuja waseme hawajafanya hivyo kwa kujificha tu, lakini Yesu akawaangalia na akaanza kuandika chini. Hatuambiwi katika Biblia ni nini alikuwa anaandika, lakini tunadhani ya kwamba alikuwa anaandika dhambi za hao watu. Kuna wengine wanasemanga hawana dhambi, lakini Yesu akawaona, na labda hatujui, lakini Yesu aliandika, wewe Mutiso wa tarehe fulani ulienda na Kamene wa wewe Kikondu wa Kwing'uthula tarehe hii ndeiti ulienda na so and so msichana wa mtu. Wewe wote moja moja, kuanzia wale wazee wakubwa kufika wale wadogo, wakapitia hapo, kila mtu akiangalia jina lake akaona kweli hii tarehe siku fulani under that tree nilikuwa na huyu tukafanya hivi, kwa nini mimi niende ni hukumu yule mwingine? Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa mbinguni. Ukihukumu ukisema haujafanya, Yesu ataandika makosa yako na itakuwa aibu sana. Mtu fulani Akihukumu mwingine, kumbe yake imeandikwa kwa kitabu yote, na inaweza kuwa nyingi kuliko ya huyu mwanamke. Na kutoka hapo wakasoma somo, badala ya kuhukumu mtu musamehe. Na hii ndiyo somo katika mafamilia zetu. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mpango wa kando, na mara nyingi hawasameani. Kama ni bibi amekuta mzee yake akiwa na mpango wa kando, ati ndoa inaishia hapo hapo hapo. Tunaambiwa samehe, forgive. Vile huyu Yesu alisema huyu mwanamke labda alikuwa mzee bibi wa mtu akasamehewa. Saa ingine unaweza kukuta mwizi ameiba simu yako, badala ya kuchoma msamehe. Saa hii muko hapa mumeacha mashamba, unaweza kukuta shamba yako mtu ameingia akakuta ndizi akakata akapeleka kwake, utaitana achomwe? Hapana. Kwa hiyo hii dhambi ya usherati sio dhambi yoyote ambayo inapigwa mawe. Kuna dhambi nyingi sana ambayo watu wanauana, lakini nasikia mara nyingi tunasikia huyu mtu alikuwa labda askari amejiua na akaua bibi yake na akaua watoto, kwa sababu labda alikuta bibi yake katika hiyo dhambi, ama bibi amekunywa sumu kwa sababu alikuta mzee wake katika hiyo dhambi. Hiyo yote tunasema Yesu alisema yule wa kwanza ambaye hajafanya hii kitendo awe wa kwanza kuchukua jiwe. Kwa hivyo hata ukikuta mtu akifanya nini, ujue hata wewe labda siku moja ulikosea Mungu. Hata kama sio dhambi, kuna dhambi ingine unaweza kuwa umefanya. Kwa hiyo the only solution is to forgive. Na ukumbuke ya kwamba last time tulisoma juu ya prodigal son. Yule mtoto alichukua mali ya baba yake akaenda akamaliza na malaya na watu wabaya. Alafu wakati baba yake alimuona akiwa kando, akamsamehe na akamrudisha. Masomo hii yote inatuonyesha uso wa Mungu ni uso wa kusamehe. Na kwa sababu tumeumbwa na sura ya Mungu, nasi tunatakiwa tusamehe, kwa sababu sisi pia ni watenda dhambi, ni watenda dhambi. Mimi wakati siku moja nilikuwa Nairobi na nikitembea hivi, nilikuwa nimebeba mfuko, sikuwa na gari, natembea karibu na tea room. Nikitembea hivi nikasikia haja kidogo na nikaona toilet siko mahali. Na kwa sababu sisi mapadri tunaona watu wote ni wazuri na tunaona kama watu wote ni Wakristo, nikaita kijana mmoja nikamwambia nishikie hii mfuko yangu niingie hapa nijisaidie. Nikaingia. Hata sikumaliza haja, nilikatia katikati, ni kwa sababu nilishikwa na doubt ya kwamba huyu mtu ataenda na mfuko yangu. Kumbe alikuwa chokora. Kutoka nje amendisapia na mfuko yangu, na ilikuwa Biblia, Rozali, mapicha ya Mama Maria, sakramenti hizi za Ostia, vitu nyingi sana zilikuwa worth 50,000 na vikombe vya misa. Na wakati nilikuta hayuko na nikatafuta nikakosa, nilienda hapo St. Peters nikalia kidogo machozi, alafu nikamubarikia. Kasema, Mungu Baba Mwenyezi, mubarikie hizo vitu vyote, atumie vile vizuri anaweza tumia, na zile zingine arudishe kwa kanisa, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Na nikatoa kwa roho. Sikumaliza hata wiki bila kupata zingine nyingi sana kuliko hizo, kwa sababu I forgave. Yesu katika msalaba alisema wasamehe hawajui watendalo. Nikiwa Nairobi tena, nikiwa kwa matatu, nilikuwa na simu ya worth 10,000. Nikishika hivyo, mtu akatoka, sijui alitokea wapi, akaninyang'anya kwa matatu, Akaenda naye na nikaona akikimbia, nikamubariki tena katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nenda ukasaidiwa na hiyo simu, kwa sababu mimi kuna kitu Paulo anasema katika somo la pili, let us be detached. Hizi vitu vya dunia ni za dunia, na kwa sababu hakuninyang'anya Yesu, amenyang'anya material things hizo, Mungu atanipea kile kibaya. Hata sio, hata mtu akikukata akukunyang'anya roho, moyo iko, roho yako iko, na akukunyang'anya Mungu. Kitu kile mimi naweza kusikia vibaya ni Mungu akitoa imani yangu juu yake, yaani Mungu akinikataza kuingia mbinguni. Lakini hizo vitu vingine vyote, uchukue nini, hata uchukue hii mkono ama hii mguu ama uchukue kichwa, hapana, hii ni mwili. Ile ingine yote ni bure. Ile natunza ni moyo wangu, roho yangu, iwe uhusiano na Mungu. Na hiyo ni nini? Mtu yoyote anao kuingisha katika usherati, katika mambo mabaya ya wizi, bangi, sigara, anakunyang'anya the most important thing, that is mbinguni, kuenda mbinguni. Huyo ndiye adui mkubwa kuliko yule anakukata na kisu. Mwili hauna shida, unaweza kata hii mwili, lakini kukata moyo wako ni kuingiza mtoto kama huyu kuja. Those who will make the little children fall, afadhali wafungiwe njiwe na waweke katika bahari. Sasa huyu msichana hata ukimkata shingo ama mkono ama nini, haujanguza moyo wake. Lakini ukiingia katika sasa umweke katika mambo mabaya ya kunywa pombe ama kuingia katika mambo mabaya ya usherati, umemunyang'anya mbinguni, and you are the highest sinner. Hiyo ni mbaya, kunyang'anya mtu mbinguni, kumunyang'anya Yesu. Ndio tunaambiwa katika leo, Yesu amesamehe dhambi kubwa sana ya kuzini, na huyu mwanamke sasa, kwa sababu amerudishwa tena katika ufalme wa Mungu, amesamehewa the highest thing. What is very very important to make sure that uhusiano wako na Mungu uko kamili. Tusimame. Ningwetikia. Leo Yesu anarudisha watenda dhambi katika kanisa lake. Mungu Baba Mwenyezi, tunajua ya kwamba tumekukosea sana na tunahukumu wengine tukijifanya sisi wazuri mbele ya watu. Tunaombwa na unatuomba tuweze kukiri dhambi zetu, na Mungu tunasema pole, tumekukosea, tumejifanya wazuri, tunajifanya sisi sio watenda dhambi na wengine ndio watenda dhambi. Mungu tusamehe ili siku moja tuweze kuufikia ufalme wa Mungu. Samea sisi na utufanyie miujiza vile ulifanyia Waisraeli Ukawapitisha katika mto wa Shamu, ukawapatia mana, ukawafikisha katika Kanaani na ukawapea nchi yenye maziwa yenye asali. Tufikishe katika ufalme wako tuweze kuona utukufu wa Mungu. Wale wagonjwa wote waondolee magonjwa yao. Wale pia wana shida katika familia zao, wako na watoto wanakunywa pombe, sigara, madawa na bangi na vitu vingine, waondolee katika hizo vitu wanaofanya. Wale wako na watu wanaenda wako na mipango ya kando katika maisha yao, Mungu arudishe katika ndoa zao, ili sisi wote tukiona tumeona ufalme wa Mungu na tumefikia kwako, tutasema asante, umetutendea makuu. Na kupitia kwa Mama Maria tunasema salamu Maria. Tunaomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Ni wakati wa sadaka.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Na tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utusikilize na uwajalie watumishi wako uliowaangaza kwa mafundisho ya imani ya Kristo watakazwe kwa nguvu ya sadaka hii, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba ulio mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kama mwanadamu halisi alimulilia rafiki yake Lazaro, na kama Mungu wa milele alimfufua kutoka kaburini. Yeye alituonea huruma sisi wanadamu, akatufikisha kwenye uzima mpya kwa mafumbo matakatifu. Kwa njia yake majeshi wa malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tushiriki kusema kwa shangwe: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemu ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwangika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena. Kwa hiyo ee Bwana, tunakumbuka kufa na kufufuka kwa mwanao na kutolea mkate wa uzima, kikombe cha wokovu, na kushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunakuomba kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu atufanye jamaa moja sinaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu Francisco, askofu wetu James Wainaina na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa tumaini la ufufuko. Wakumbuke marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Tusimame tuseme ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Mbele yetu mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, heri wale wamealikwa kwenye karamu ya Bwana. E Bwana,
Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
mwili damu ya Kristo ili nipate uzima wa milele.
Mahoya mbere ya wamũkĩri ũheri. Yesu mwega, Mũmbi na mũhonokia wakwa, nĩndahera na nĩndaigua ruo, amu nĩndakũmenire na nĩnjũĩ nowe mwega ũtangĩthũka. Nĩngwĩhĩta na hinya waku, ndikanacoke gũgũkararia, na nĩngũthengera maũndũ mothe makuhĩrĩirie wĩhia. Gwĩtĩkia, nĩnjĩtĩkĩtie na ngoro Yesu ũrĩ ho Ukaristia-inĩ, na mwĩrĩ na thakame, na muoyo na ũngai waku wothe. Nĩnguona tarĩ mũgate, no tiguo nĩnjũĩ. Rĩu ndibataire gũkuona na maitho, nĩngwĩtĩkia mũgambo waku, ti mũgate nĩ mwĩrĩ waku, nĩwe mwene ũrĩ ho ta ũrĩa ũtũire igũrũ, na nĩngwĩtĩkia nginya gũkua kana kũũragwo. Gĩtĩo ndatĩĩa ũhoti waku mũno Ngai, amu araika othe na andũ othe, nowe ũmathaga we mwene. Ingĩiganania nawe ndĩkĩ niĩ, ndĩ mwĩhia na no ngwenda gũgũtĩĩa na ngoro yothe, ithenya-inĩ rĩa arĩa mategũkũmenya. Nĩndagũtĩĩa ũmũthĩ na hingo ciothe, ndĩna araika na atheru othe marĩ ngenero-inĩ.
Nĩ ũndũ ũrĩ Baba, Mũũmbi, Mũhonokia, Mũthamaki na Ngai wakwa.
Niruhusu Yesu wangu, nijongee meza yako, unisamehe dhambi Mwokozi, uje rohoni mwangu uniokoe. Njoo ndani yangu na nikae ndani yako, ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu.
Mahoya thutha wa kwamũkĩra. Nĩndagũkaĩra Yesu, ndagũkaĩra Yesu Kristo Mwathani mwene ũkeni, nĩgetha itandũro rĩaku rĩtuĩke hinya wa kũndeithia, kũnyũmĩrĩria na kũnjikaria wega. Nguraro ciaku ituĩke irio na kĩnyuo gĩakwa gĩa kũrĩa na kũnyua na kũigua wega. Rĩitĩka rĩa thakame yaku rĩtuĩke ithambia rĩa mehia makwa mothe. Ituĩro rĩaku rĩtuĩke ũtũũro wakwa wa hingo ciothe. Rĩathĩro rĩaku rĩtuĩke ikenero rĩakwa rĩtathiraga. Maũndũ macio nĩmatuĩke ũhoni, ũkeni na muoyo wa ngoro yakwa. We ũtũire na wathanaga magana-inĩ mothe ma mĩaka, nĩgũtuĩke. Muoyo wa Yesu, muoyo wa Yesu ũndathime, mwĩrĩ wa Yesu ũhonie, thakame ya Yesu ĩnyũmĩrĩrie, maĩ ma mbaru cia Yesu mathambie, itandũro rĩa Yesu rĩng'umie. Yesu mwega ũnjigue, ũhithe nguraro-inĩ ciaku, ndũkanandekie hotane, ũndeithie mbaara-inĩ ya Caitani, itũũra-inĩ rĩakwa ũnjĩte gwaku, hotithia ngagũkinyĩra, ngoragane na atheru aku, magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩgũtuĩke guo. Thengio Ngai witũ, thengio, nĩtũcokie ngatho, thengio Ngai witũ, thengio Ngai witũ, thengio, nĩtũcokie ngatho, thengio Ngai witũ. Wende watũhe kiugo gĩaku, kiugo kĩrĩ muoyo, thengio Ngai witũ. Watũhonia na mwĩrĩ na thakame yaku, thengio Ngai witũ, thengio Ngai witũ, thengio, nĩtũcokie ngatho, thengio Ngai witũ, thengio Ngai witũ, thengio, nĩtũcokie ngatho, thengio Ngai witũ. Wendo waku Ngai nĩ mũingĩ na nĩ wa gũtũũra, thengio Ngai witũ, na nĩ ũtũheaga wendo ũcio waku, thengio Ngai witũ, thengio Ngai witũ, thengio, nĩtũcokie ngatho, thengio Ngai witũ, thengio Ngai witũ, thengio, nĩtũcokie ngatho, thengio Ngai witũ. Ngai nĩwe ũtũhagĩra mehia maitũ mothe, thengio Ngai witũ, ningĩ ũgatũhe hinya wa gwĩthema wĩhia, thengio Ngai witũ, thengio Ngai witũ, thengio, nĩtũcokie ngatho, thengio Ngai witũ, thengio Ngai witũ, thengio, nĩtũcokie ngatho, thengio Ngai witũ.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba tuhesabiwe daima kama viungo vyako yeye ambaye tunashiriki mwili na damu yake, anaishi na kutawala daima na milele. Sala ya kuombea waamini. Ee Bwana, uwabariki watu wako wanaotarajia kupata zawadi ya rehema yako, na uwajalie ili wanachotamana kwa uvuvio wako wakipate kwa ukarimu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Naye Mungu Baba Mwenyezi amubariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo. Tumshukuru Mungu.
Tukae chini